Fundisha na kuangalia maeneo gani ambayo tunaona wanahitaji kuendelezwa. Ina maana baada ya miradi hii tutakuwa na miradi ya aina hii mingi kadiri inavyowezekana, ikiwa kama ni njia ya kuwafunza katika sasa utekelezaji wa miradi, sio theory tena. Sasa tunataka tuwaone kwenye utekelezaji wa miradi, na tutawapa wasimamizi ambao pia watawafundisha ni wapi mnatakiwa muende vipi, maana ukipractice ndio unaweza ukajua kwamba changamoto ziko wapi. Tunategemea kuwa na miradi mingi ya aina hii kwa wakandarasi wanawake ili kuweza kujifunza, na baadaye tunataka tuone wakandarasi wanawake wakichukua kilomita 100, 200 kama kampuni. Vile vile tunaendelea na maongezi na wafadhili wa maendeleo kwa wanapotoa mikopo. Mikopo mingi ya wafadhili wa maendeleo na masharti yao kwamba wanataka hiyo competition ambayo ni international, lakini tumeendelea na maongezi katika kazi zao ambazo nyingi ni kubwa, kwamba wakandarasi wazawa na wanawake pia wakiwa ndani, kwamba wapewe kama subcontractors, ili pia hiyo ni njia ya kujifunza. Kwa hiyo na wameonyesha ADB wameonyesha nia ya uwezo nia ya kukubali kwamba wawe wanafanya kazi na wakandarasi wakubwa kama njia ya kujifunza utekelezaji wa miradi mikubwa. Kwa hiyo tutawakaribisha sana inapotokea swala kama hili, na mnapoona hizi matangazo mjitokeze, wala msiogope, muingie kama subcontractors kwa na tutaweka sasa hivi tunaendelea, serikali inaendelea kufanya inventory na kuona capacity ya wakandarasi wetu ili sasa tuweze kuiweka kama requirement kwenye miradi mikubwa. Maana sasa hivi tukiiweka mapema kabla hatujajua uwezo wetu tunaweza tukawakwaza, lakini kama tutaona tuna capacity ya kutosha wakandarasi wa ndani, itakuwa ni requirement sasa kila mkandarasi wa nje anapokuja kufanya kazi atafanya kazi, ata subcontract pia baadhi ya kazi kwa wakandarasi wazawa. Kwa hiyo tunaomba sana tujitahidi kukua ili tuweze kuingia kwenye miradi mikubwa kwa kupitia pia kwa wakandarasi wakubwa. Hii ni njia kubwa sana ya kujifunza. Ndugu washiriki, pamoja na hayo, Wizara ya Ujenzi kupitia kitengo chake cha ushirikishaji cha wanawake katika kazi za barabara imekuwa ikitoa mafunzo maalum kila mwaka kwa wanawake na vikundi vya wanawake. Mafunzo haya ni moja ya mikakati ya serikali kuwajengea uwezo wanawake kwa kuwapatia ujuzi na kuwahamasisha kufungua kampuni za ujenzi na matengenezo, hususan teknolojia stahiki ya nguvu kazi, labor base. Hadi sasa zaidi ya wanawake 574 kwenye kampuni za ukandarasi na walio katika vikundi mbalimbali wamepatiwa mafunzo hayo. Kwa mwaka huu wa fedha, mafunzo yamefanyika jijini Tanga ambapo jumla ya wanawake 30 kutoka mikoa mbalimbali wameweza kushiriki na kufuzu katika mafunzo hayo. Na tutaendelea kuongeza idadi kadiri serikali ambavyo tunapata fedha kwa lengo la kuongeza, kwa sababu unapowakuza pia wanawake, nyie mnatakiwa mgraduate, kwamba unafika ulikuwa labor base, baada ya miaka miwili mitatu tunaendelea kuangalia, tunataka wawe registered sasa kuingia kwenye kampuni za ukandarasi kubwa, ili kuweza kuwakuza wanawake zaidi. Sambamba na jitihada hizo, TANROADS imekuwa ikitenga miradi kwa makundi maalum, special groups, ili kutoa nafasi kwa wanawake kushiriki kandarasi za ujenzi. Na wasihi sana muweze kuchangamkia fursa hizi. Aidha, Bodi ya Usajili wa Kandarasi nchini ERB hutoa mafunzo kwa wahandisi wahitimu wanawake kupitia mpango wa SIP ili kukuza ushiriki wa wahandisi wanawake waliosajiliwa na bodi. Hadi sasa jumla ya wahandisi wanawake 3212 wamenufaika na mafunzo hayo. Ndugu washiriki, serikali itaendelea kushirikiana na chama hiki ili kufanikisha malengo mliojiwekea na kuwapa fursa zaidi za utekelezaji wa miradi, ikiwa ni pamoja na kuweka mazingira wezeshi ya wanawake kushiriki katika miradi mikubwa ya kimkakati. Ninawatia moyo muendelee kushikamana na kushirikiana kwa pamoja. Sisi kama Wizara ya Ujenzi kupitia serikali kwa ujumla tutaendelea kuwa nanyi kuimarisha sekta ya ujenzi na kuhakikisha kwamba hakuna mwanamke aliyeachwa nyuma katika safari hii ya kulijenga taifa letu. Kwa niaba ya serikali napenda kuwashukuru washiriki wote kwa kujitokeza katika kongamano hili. Na baada ya kusema hayo machache, napenda kutangaza kuwa kongamano la 4 la Chama cha Wakandarasi Wanawake limefunguliwa rasmi. Asanteni sana.
Tunakushukuru sana mgeni rasmi, lakini kwa heshima sana nikuombe, wewe ni mwanamama na siku hizi tunatembea kifua mbele sana tunapokutana na viongozi wanamama. Uongo ukweli? Wahandisi hoye! Sasa turudie ile slogan, tunaikumbuka? Tunakumbuka marekebisho ya mheshimiwa mgeni rasmi. Haya, twende kazi. Wanawake wakandarasi,
Kandarasi ni huduma, tunalijenga taifa letu, wazawa tumewezeshwa.
safi kabisa, wazawa tumepewa kipaumbele. Ni kuombe mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na wakina mama ambao tumekaa meza kuu, tutapiga ngoma moja kali, wakina mama mainjinia, tuje tuwapongeze viongozi wetu kwa dakika moja, alafu tutaendelea na ratiba yetu. Mko tayari? Wanawake wakandarasi,
Kandarasi ni huduma, tunalijenga taifa letu, wazawa tumewezeshwa.
dakika moja tunamshangilia mgeni rasmi, rais wetu, viongozi wetu na wanawake wakandarasi wote Tanzania. Naomba njoo mbele, cheza kwa furaha na hongereni sana.